Hili jambo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna huenda this time likawa ni serious sana kuzidi vile ambavyo tulikuwa tunaongea mwanzoni. Mwanzoni tulihisi kwamba huenda watakaa chini na kuweka mambo sawa, lakini kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, huenda jambo la Hamisa pamoja na Tanasha Donna likawa ni very serious. Kwa sasa hivi wawili hawa inasemekana kwamba ni maadui. Kuna jambo ambalo lilitokea hapo kati na moja kwa moja tukahisi kwamba Hamisa na Tanasha Donna sasa hivi huenda mambo yao hayapo sawa kabisa na kuna uadui kati yao, lakini hatukuwa na uhakika zaidi. Na siku ya jana ndo tumeamini rasmi kabisa kwamba kuna uadui mkubwa sana kati ya Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Na chanzo ni kidogo tu. Chanzo cha uadui wa Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna kimeanza rasmi kabisa mwaka huu wa 2023, na kuna kitu ambacho amekifanya jana Hamisa ndo kimeashiria kabisa kwamba wawili hawa wana uadui sahihi, tofauti kabisa na kipindi cha nyuma ambacho walianza urafiki. Hamisa na Tanasha urafiki wao ulianza ni mwaka 2021, kipindi kile ambacho Hamisa ana design nguo mbalimbali ambazo Tanasha Donna alikuwa anavaa kwenye video zake na vitu kama hivyo, na baada ya hapo wakawa ni marafiki wakubwa kabisa. Kwenye kila posti ya Hamisa utamkuta Tanasha Donna, lakini pia kwenye kila posti ya Tanasha utamkuta Hamisa Mobetto. Lakini leo hii tumekuja kugundua kwamba katika urafiki wa Hamisa pamoja na Tanasha Donna kuna mmoja alikuwa anajishusha zaidi, yani kuna mmoja alikuwa ni kama anajipendekeza kwa mwenzake. Sasa hapa ndio utajua ni nani ambaye alikuwa anajipendekeza kwa mwenzake, ni Hamisa au Tanasha Donna. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea siku za hivi karibuni, kuanzia wiki iliyopita, kuna posti mbalimbali ambazo Hamisa amekuwa akiziposti, na posti mfululizo hizo zote ambazo Hamisa ameziposti hauwezi ukakuta like hata moja ya Tanasha Donna wala comment hata moja ya Tanasha Donna. Wakati siku za nyuma ilikuwa ni ngumu sana kupita kwenye posti yote ya Hamisa kukuta comment ya Tanasha Donna, ilikuwa ni jambo gumu sana. Lakini this time tumeshuhudia wiki moja imepita na hakuna comment wala like ya Tanasha Donna, na hapa ndipo ambapo tukagundua kwamba huenda wawili hawa wamefika pabaya, na chanzo kikubwa tu cha ugomvi wao ni baada tu ya Tanasha Donna kuja Tanzania, na alipokuja Tanzania ni kama alionyesha dharau kwa Hamisa Mobetto. Hamisa alipoenda Kenya moja kwa moja alimtafuta Tanasha Donna, wakaonana wakapiga picha nzuri kabisa, lakini Tanasha this time alipokuja Tanzania ni kama alionyesha dharau kwa Hamisa Mobetto na hakuweza kabisa kujihangaisha kuonana na Hamisa Mobetto. Lakini pia licha ya hayo mambo yote, kitendo cha Tanasha Donna kufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni kama pigo kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa hajawahi kabisa kukanyaga nyumbani kwa Diamond Platnumz. Leo hii anasikia kwamba Tanasha Donna anaingia pale na mtoto wake na vitu kama hivyo. Hapo kama mke mwenza, kama mwanamke ambaye ameshare mwanaume na Tanasha Donna, ni lazima aweze kuumia kutokana na kuona hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Lakini leo hii tumekuja kugundua kwamba Hamisa ndio mwanamke ambaye alikuwa anajishusha. Hamisa ndio mwanamke ambaye alikuwa anaonyesha shobo kwa Tanasha Donna, kwa sababu kuna posti nyingi sana za Tanasha Donna alikuwa na posti na Hamisa pale na like, ana comment mara kwa mara, lakini leo hii tunakuta kwamba hivyo vitu havipo tena, na hii imeashiria kabisa kwamba kuna ugomvi au kuna kutoelewana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Na hili jambo watu wengi hawajafurahia kwa sababu siku za nyuma walikuwa wanachati vizuri, wanawasiliana vizuri kabisa, na ni jambo ambalo lilitufanya tuwe na furaha na kuona kwamba kuna siku watakutanisha watoto wao kwa amani kabisa na waweze kujuana. Lakini kwa sasa hivi wazo hilo linaweza likawa limeisha nguvu kabisa, kwa sababu kila mmoja anaonekana kuwa na chuki na mwenzake. Lakini Hamisa ndo amekata kabisa mawasiliano baada tu ya kuona kwamba Tanasha Donna amekuja Tanzania na hajaweza kabisa kuhangaika kuonana naye. Hilo ni jambo ambalo kiukweli kabisa lilimuuma sana Hamisa Mobetto, na alichokifanya ni kukata kabisa mawasiliano na Tanasha Donna. Kila posti ambayo sasa hivi anaposti Tanasha, basi Hamisa hajahangaishi kabisa kucomment wala kulike. Hii ni tofauti kabisa na siku za nyuma ambazo mara kwa mara alikuwa na like na comment na vitu kama hivyo. Hili jambo lilikuwa linajenga mahusiano mazuri sana kati yao, lakini this time kila mtu anaonekana na kushika hamsini zake, na moja kwa moja hapa tunakuja kugundua kwamba kuna ugomvi, lakini kwenye huu ugomvi kuna mmoja anajishusha, kuna mwingine hataki kujishusha. Anayejishusha na ambaye alikuwa hana shida kabisa ni Hamisa Mobetto, lakini cha kushangaza Tanasha amekuwa ni kama yuko juu sana na hajataka kabisa kuonesha shobo kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa alipoenda Kenya alimtafuta Tanasha, lakini Tanasha alipokuja Tanzania hakuweza kumtafuta Hamisa Mobetto.
Hilo ni jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba Hamisa ndiye ambaye alikuwa anahangaika sana kujenga urafiki mzuri na Tanasha, lakini Tanasha ameshindwa kabisa kuvumilia na kuendelea na urafiki na Hamisa Mobetto. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.